Na lengo kubwa la kukutana siku ya leo ni kuhusu wapate uelewa kuhusu mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka 2021 2022. Kama tunavyoelewa, serikali yetu kwa sasa ina bajeti ilikwisha na tayari sheria imeanza kutumika tangu tarehe 1 mwezi wa 7, na kama tunavyojua taasisi yetu imepangiwa kukusanya trilioni 22.18, na kwa mkoa wetu wa Tanga lengo letu la mwaka huu katika hicho kipande cha trilioni 22.18 ni bilioni 180. Kwa hiyo ni vizuri tukae, tumeona ni vizuri tukae nao na tuweze kuongea ni jinsi gani tutaweza kuzifikisha hizo bilioni 180. Tuna imani baada ya kikao hiki kila mmoja ameelewa vizuri nini anachotakiwa kufanya, na hasa tumesisitiza kulipa kodi pia kwa hiari ili kuweza kufikia malengo yetu, ambapo tunajua wadau wetu mtakapozijua hizo sheria na mabadiliko yetu, basi ukusanyaji wetu wa kodi utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo tumeona ni vizuri wafanyabiashara wote wakapata uelewa huu wa kujua kwamba kodi zipi zimebadilika na ili tuweze kwenda pamoja.
Awali ya yote ni mafunzo mazuri, hususani mabadiliko ya sheria kama ambavyo yamegusa uendeshaji mzima masuala ya kodi, na wahudhuriaji wamekuwa ni wengi na tumepata kile ambacho tunastahili kukipata katika mustakabali wa kulipa kodi kwa usahihi na kwa urahisi katika kuifanikisha utekelezaji wa maagizo ya ukusanyaji wa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa uungwana huu wanaoonyesha TRA sasa wa kushirikisha, kwa kweli wadau wote wataweza kushiriki katika kuhakikisha kwamba kodi inalipwa. Kama kuna changamoto, basi wamesema tunakuwa tunawasiliana nao kuhakikisha kwamba zoezi linakuwa rahisi.
Kwa semina hizi za TRA mara nyingi zinasaidia hasa wafanyabiashara kujua mabadiliko mengi ya sheria za kodi, kujua namna TRA wanavyokusanya mapato na vile vile kuwaelekeza namna bora ya kulipa kodi bila shuruti, yani bila zile penalty mara nyingi. Na tumejifunza sheria ambazo zimebadilika kutokana na sisi tuko karibu na ufukweni mwa bahari, tunaingiza bidhaa kutoka Zanzibar zinaingia hapa, wafanyabiashara kutoka Zanzibar wanatoka Zanzibar wanakuja kufungasha hapa. Tunajua sheria za kodi za Tanzania bara na visiwani zinatofautiana. Kwa hiyo tumeelekezwa namna ya kufanya biashara kulinganisha zile kodi namna makusanyo ya bidhaa zetu na kuzileta huku kulingana na zile kodi pia. Mfano VAT kule labda kama sheria inasema ni 15% na huku kwetu inasema 18%, basi pana kuwa na ongezeko labda kwa 3%. Kwa hiyo lazima ukileta bidhaa huku ulipie kile kiasi kinachozidi kwa upande wa huku. Hauzuii sisi kuwapa wenzetu elimu, kwa sababu kinachosaidia watu kuelewa hizi habari ni kujifunza, na ukishajifunza basi unakuwa ni mwalimu kwa wengine na wengine watajifunza. Nafikiri kukwepa huko kutapungua kwa kiasi kikubwa.